Ili anapofanya mawasiliano ya kiibada kupitia mlango wa sala, afanye mawasiliano hayo akiwa yeye mwenyewe ni mtu mzuri. Akifanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu ya kumuomba jambo la namna fulani, akiwa yeye ni mzuri, tunategemea ataomba kwa Mwenyezi Mungu jambo lililo zuri. Na Mtume Muhammad anasema inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa jambo lililo zuri. Kwa hivyo mtu anapokuwa amefunga, wakati huo anathibiti kuwa ni mtu mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata sala yake inakubalika kwa namna nzuri, kwa sababu uzuri unaanza kwake binafsi, kwamba katengenezwa kawa vizuri. Sasa anapata sifa ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa namna nzuri zaidi, au kwa namna inayofaa na maombi yake kukubalika. Na hapa ndipo palipo na mahusiano, kwa sababu hizi kazi za ibada zina mahusiano. Ndipo pale maswali ya wanaofunga yanapokuja. Hivi mtu kama anaswali au kama mtu amefunga alafu haswali inakuwaje? Tunaamini kwamba mtu akiwa amefunga alafu hasali, maana yake saumu haikufanya kazi inayotakiwa. Kazi ya saumu humjengea mwanadamu tabia ya kupenda kila jambo zuri, kuwa mkarimu, kuwa mwema. Iweje sasa wakati wa sala umefika naye asiswali? Maana yake saumu haikufanya kazi yake sawa sawa. Ni kama ambavyo watu wanasema kwamba kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu kisha hatujibiwi? Inawezekana kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anayemuomba Mwenyezi Mungu ni nani? Ana sifa nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka maombi yake yakubalike. Kwa hivyo utaona sifa ya maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina mahusiano na saumu, kwa sababu kazi ya saumu ni kumtengeneza mtu awe mzuri, awe safi. Akishakuwa safi anapata qualification ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosema, sala ni kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala ni mawasiliano baina ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saumu ina mchango mkubwa sana katika sala yako. Sala yako kukubalika kunategemea sana saumu yako imefanya kazi kiasi gani. Kama ambavyo saumu yako kukubalika inategemea ibada nyingine umezifanya namna gani. Hizi ibada zina mahusiano na kila moja ina kazi maalum, na kazi hizo zote zimemlenga mwanadamu kumfanya maisha yake hapa duniani yawe mazuri, ili kuishi kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ni jambo la msingi, na kuhakikisha kila ibada inafanywa kwa namna ilivyoelekezwa, kwa namna inavyotakiwa, kwa sababu ikifanywa kwa namna ilivyoelekezwa na kwa namna inavyotakiwa itafanya kazi yake, na ikifanya kazi yake yatafikiwa malengo yake, na yakifikiwa malengo yake ndipo malengo ya mwanadamu ya kuumbwa kwake yatakuwa yametimia, kama atakuwa amejielekeza kwa maelekezo ya ibada kwa namna nzuri. Kubwa zaidi kwako, jifundishe kila ibada nini inachohitaji, ujue suna zake, ujue nguzo zake, na ujue namna inavyotekelezwa kwa vizuri, lakini pia ujue malengo ya kila ibada ili utekeleze ibada kwa namna inavyotakiwa. Ukifanya jambo hilo, alhamdulillah, utakuwa umekidhi matashi ya kisheria juu ya kutekeleza ibada, lakini utairuhusu kila ibada ifanye kazi iliyokusudiwa kwake, na wewe utakuwa mnufaika namba moja katika ibada unazozifanya. Usipozingatia hayo, hata kama umefanya ibada itakuwa habaa manthura, itakuwa sawa na wale wasioifanya ibada sawa sawa. Nilipenda nikufahamishe juu ya kazi za ibada mbalimbali ili ujihimize, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uhakikishe unanufaika na kipindi hichi cha Ramadhani, kwa sababu hichi ndicho kipindi cha kumtengeneza mtu awe mtu kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aweze kutekeleza ibada nyingine kwa namna inazofaa. Kwa hivyo tumia fursa hii ya kutengeneza nafsi yako, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna nzuri na kutatua matatizo yako kwa njia ya sala, kama Qur'an inavyosema, wasta'inu bisabri wassala, jisaidieni kwa matatizo mlionayo kwa kusubiri na kwa kusali. Wa innaha lakabiratu, hilo ni jambo kubwa, illa ala alkhashi'in, isipokuwa si kubwa kwa watu wanaomhofu na kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nimtafute tena.